Basi najitahidi sana ila sipendi Kiingereza mimi.
Ah, I know, I know.
Na tumbo linauma.
I know. So sikia guys, wale watu ambao wanawaanika wapenzi wao wakishaachana.
Azalani wa anakibamia yule.
Kana kibamia babu. Hana lolote.
Hii kweli.
Mimi namfahamu in and out.
Hii.
Hana lolote, anajifanya na pesa lakini hana hata mia. Mimi mwenyewe nilikuwa namlipia lunch zake za kila siku.
Kwamba yule brosho yake sio ya kibabe wala nini.
Wewe mwenyewe ukimwambia nitumie vocha anatumia masaa mpaka akutumia vocha, yani unakwambia pale hamna kitu. Mimi basi tu nilikuwa navumilia. Yaani hata sijui ni kwa
Kwamba ile bebe yani hainaga mzuka ile bebe yani, mimi mwenyewe ni kawaida tu yani.
haina mzuka, ni gogo. Jamani. Ah, wewe kila siku una hela tu. Sijui nini na nini.
Hivi kweli yani tabia gani hiyo?
Mara ukimpigia simu apokei, yani ana drama nyingi.
Basi basi Vanilla, basi basi wasamehe.
Afu hii mwenyewe I'm doing this for you. Mbona ndo ulitoa hii nikasema hii. Ah, haya bana poa. Kama mko mjaelewa na mnaelewa. Acheni kuanika wapenzi wenu mkishaachana.
Anyway, so
Jaribu tu kwa kuwa cool tu, yani usimzungumzie mapungufu yake kwa watu ya.
vibaya nini? Yeah. Si mmeachana, acha nafasi na wengine basi.
Hata kama ni kibamia si kilikuwa ni cha kwake.
Inawezekana mwingine ana kieja. Oi, tuna kill time like nobody's business toka time ile tumeanza mpaka time hii hapa.
Yeah.
I hope you guys enjoy. Hiyo ilikuwa dongo letu la leo. Tuko na wageni studio pia watapata nafasi ya kuweza kujitambulisha kwenu na watapata nafasi ya kujua wanafanya nini na ni kina nani ambao tuko nao studio kwa siku ya leo.
Ladies first.
Ladies first.
Mambo vipi? Naitwa Jojo, msanii wa Bongo Flava. Yes.
Nice, anaitwa Jojo na ni msanii wa Bongo Flava. Okay, kule bro.
Bwana, mimi naitwaga Boda Boy Usafi, ni msanii wa Bongo Flava.
Nice, nice.
Yeah.
Karibuni sana I say.
Asante, asante.
Shukran sana, shukran sana.
Nice, true that. Tukizungumzia muziki wa Bongo Flava, ndio unaingia rasmi au ulikuwepo tu usema ulikuwa umerelax?
Kiukweli kabisa ninakaa miaka 2 kwenye muziki mpaka sasa hivi. Yaani kufanya ile serious miaka 2.
2 years na umefanya serious.
Yeah. Yeah.
Nini hold back unahisi? Ni nini ambacho kinakuzuia wewe kuweza kupata zile achievements ambazo unazihitaji kwenye soko la muziki sasa hivi?
Kiukweli kabisa, yani kitu kikubwa kwanza mimi nikijizungumzia mimi peke yangu, labda mimi kwenye ufanyaji wa kazi na kuwaga najimudu. Yeah, kufanya labda video, sijui ni audio hizo studio yote naweza nikafanya. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi kinanikwamisha ni ile kupewa sasa ya time. Inakuwa shida sana. Unaweza kufanya kazi nzuri, yani kila mmoja ukimtumia na lakini ya time inakuwa ndogo.
Au nzuri unaona wewe tu. Inawezekana
Yeah, inawezekana.
Hapana, yani
kazi yako iko wewe, unajua mtu akifanya yeye anaona yeye nzuri.
Exactly.
unajua vipi basi bwana, nikifanya kitu huwaga napendaga kushirikiana na tofauti. Alafu tena pia nakuwaga natafuta wale watu ambao kwenye system.
Oh, okay.
Wasanii wakubwa sijui.
Okay.
Yani watu tofauti tofauti ambao najua sio marafiki zangu. Sababu rafiki yangu nimtumia ataniambia tu kali. Namtafuta yule mtu ambaye atanichallenge, ataniambia futa hiki haijakaa poa hivyo.
Okay, miaka miwili katika game, I'm sure umepitia mengi na umejifunza mengi kwenye game la Bongo Flava.
Yeah. Yeah, kweli.
Ni kitu gani ambacho umejifunza ambacho you think watu wengine lazima waelewe kabla hawajaingia kwenye game?
Kweli. Da, kuto kukata tamaa. Aisee, muziki una mambo mengi, yanaweza ukafika sehemu, yani mtu akakuchukulia ile dharau tu, anaona wewe utafanya muziki, utafanya hivi. Kwa vitu kama hivyo.
No.
Okay.
Okay.
Tulia, Jojo, ngoma mpya.
Okay.
Kichupa. Unafanya kwa nani?
Nimefanya Nairobi kwa jamaa moja anaitwa Jose.
Jose. Na nilikuwa ni mpango wa nani huu kwenda kushoot Nairobi?
Yes.
Mpango wako, management, na imekuwaje yani?
Hapana, nimeenda mwenyewe, nilikuwa nimeenda kwenye mishemishe zangu, so yani hiyo imetokea tu huko. Nimekutana na mtu nikapenda anavyoshoot, so nikaamua nishoot huko huko.
Okay.
Yes.
Okay, ngoma inaitwaje?
Inaitwa Shilingi.
Shilingi, money, pesa, cash.
Yes.
Unazungumzia nini kwenye nyimbo?
Shilingi yani ni mimi niko natembea na mwanaume wa mtu, so nilipokuja kupata ujauzito mke wake akajua, kwa hiyo mimi nikawa mkorofi, hajanifuata lakini mimi nikamfuata mimi. Yeah, so nikawa mimi mkorofi.
That's a long story.
I know, right? In one song.
Afu sounds personal.
In one song. Vipi ni mazingira unayoishi au ni utunzi tu kwa sababu wewe ni msanii?
Utunzi tu, utunzi. Nilikuwa na Barnaba, so Barnaba ndo alitoa hiyo utunzi. Yes.
Hivi kwa mfano ikitokea kwamba kitu kimekutokea maishani mwako, do you think utaweka kwenye muziki au hiyo unaachaga tu?
Mm.
Unasema mimi maisha yangu mimi siwezi kuimba, naimba utunzi.
No, nitaweka kwa sababu mwenyewe napenda.
Okay.
Yes.
True that.
Wasichana wengi wamekuwa wanamkimbilia Barnaba kama mwalimu wao wa muziki.
Mm. Okay.
Ni kwamba yeye ni mzuri sana kwenye masuala ya muziki au ni kitu gani ambacho mnakiona Barnaba anakwambia Lulu Diva mara sijui nani nani.
Barnaba, Barnaba.
Wako wengi sana ambao sasa hivi wanachipukia. Unamkumbuka yule Nana Gam pia.
Nana down na high stable sound.
Yes. Nakwambia.
What's up? Ni kwa nini Barnaba?
Kwanza niseme Mimi ni msanii wa pale High Table Sound. Amna msanii mwingine wa kike tofauti na mimi.
Okay.
Yes, mimi ndo msanii wa pale. Alafu nilipenda Barnaba anavoteach watu kwa sababu nilikuwa namkuta THT zamani hapo. Yes. Ni mwalimu mzuri sana anakufundisha unaelewa. So mimi nilivyoenda na alivyoniona alinipenda mwenyewe na mpaka akanichukua nikawa pale High Table Sound.
So technically ulipenda wewe kufanya kazi na Barnaba au Barnaba alipenda kufanya kazi na wewe?
Nilipenda mimi kwenda studio kufanya kazi, lakini Barnaba akapenda kufanya kazi na mimi.
Kazi, ila Barnaba akapenda kufanya kazi na wewe.
Yes, niwe pale.
And I like that. We!
Lakini sio mengine, sio mengine.
BT, si hatujasema hayo yote.
Hatujasema chochote. Kwani
Sasa huko nako tupeleka ndo natufanya sisi twende.
Hamna mimi. No, hamna.
mengine ni kama yapi? Au?
Kwa sababu mimi nasikia maneno mengi kwamba ukifanya nyimbo na Barnaba lazima hivyo hivyo.
Yayo hapo kumbe.
Awe hapo, lakini mimi ni kama mtoto wake.
Kumbe hayo uliyasikia kwa nani? Nani?
Nasikia kwa hata mimi mwenyewe nimetoa nyimbo, kwa nini umefanya na Barnaba?
Wakimzungumzia msanii
Yes.
Wanakuambia
gani?
Kwa nini umefanya na Barnaba? Hujafanya na Barnaba bure.
unasikia wanasemaga wahenga wanasema kama ukisikia lipo lisema lipo, kama halipo basi laje.
Lisemalo lipo, kama lipo laja.
Hamna. So.
Anyway, sitajua bro, umeshoot na nani kichupa chetu?
Yeah.
Mimi na Musa kwetu studio, Msafiri, yeah.
Musa kwetu studio travel, eh?
Trap, yeah.
Yes. Na
Na hii ngoma yake ni collab na mwanamuziki kutoka Congo.
Yeah, ni collab na muziki kutoka Kongo anaitwa Lady Monga.
Okay, connection yako na yeye ilikuwaje?
Kuna nyimbo ambayo nilitoa before inaitwa Alinitumia. So nashukuru Mwenyezi Mungu pia imefika imefanya vizuri kule Kongo. Kwa hiyo yule mwanamuziki akaa amenipenda. Sasa kuna mtu mimi nakaa Tunduma kwetu kabisa Tunduma, boda pale Tanzania na Zambia. Kwa hiyo mara nyingi huwa shughuli zangu pia nafanyia pale, sometime kama siko huku Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa kule anasafiri kwa akaniona pale. Kwa hiyo siku akaniambia, da, wow, kuna mwanamuziki mmoja kutoka Kongo anakuelewaga sana, akanipa contact zake. Kucheck naye, akacheki naye, wewe ndio fulani hivi na hivi basi. Mwisho wa siku akatua Tunduma kwa sababu kuna studio iko Tunduma pale, tukafanya kazi, ndio kaja Dar es Salaam kushoot video.
Kwa hiyo umemchukua kwa sababu anakukubali.
No, before hapo alinitumia kazi zake anazofanya na mimi nikapenda pia, kwa hiyo na mimi nikapenda kufanya naye kazi naye.
Okay.
Tufungue safe letu ili tuweze kuondoka na mchongo pia, alafu baada ya mchongo break, tukirudi kutoka break tutapata nafasi ya kuona video za wageni wetu studio leo. Aish, crazy man, don't go anywhere.
He is flowing. You're on flick.
I got the flow on, you know.
You got the flow. Who? Hallelujah.
Ile msemo gani alisema nani what nani? Yasi.
Ipi?
Low key. I'm keeping it low key.
Low key. Keeping it low key. Guys, nakwambia jinsi ya kuendeleza kipaji chako. It's very easy. Cha kwanza jaribu kujua una kipaji gani. Kuna vitu vingi unaweza kuvifanya lakini hujui hiki ni kipaji. Kuna tofauti kati ya kipaji na career. So jaribu kujua kipaji chako ni kipi exactly. Then chagua kimoja. Inawezekana katika mtu huyo huyo anaweza kacheza drums, anaweza kaogelea, anaweza kaimba, anaweza ka rap, anaweza katoa beat kwa mdomo. So chagua ni kipi ambacho unadhani labda hii mimi naiwezea zaidi kuliko nyingine. Alafu kingine, fanya kuipresent kwa watu. Kama ni kuimba, kama ni kudance, kama ni magician au nini, jaribu kupresent mbele za watu. La pili, uliza maoni ya watu kwamba what did you think? Kuna mwelekeo, is it good, is it bad? Alafu utasikiliza maoni yao kama wanakuambia go ahead au nini, sawa. Alafu cha pili, cha mwisho sasa ndo unaweza kukiuza. Mfano kama unaweza ukasema unalipisha watu kiingilio kwa ajili ya kuja kukusikiliza ukiimba au mkifanya maigizo, ama kama ni wewe, kama wewe ni muongeaji sana, unaweza ukalipa kwenye kuwa MC wa maharusi ama masherehe mbalimbali na vitu kama hivyo. So unajiuza wewe and that's how you make money kupitia vipaji vyako tofauti tofauti. It's very easy guys. Make money, make money. Nifungie safe tena kwenye short break. We'll be right back. Stay tuned.
Welcome back in the building. By the way, shout outs kwa vijana wote ambao wameweza kujitokeza leo kwenye usaili wa pili, au sio, wa Sprite B-Ball King.
Yeah.
Design kama wametisha sana. Timu zinazidi kuwa nyingi tu, na vijana wengi inabidi mkusanye timu zenu. Ni watu 10 tu unajua mtaani ambao mnaweza kucheza basketball. Huwezi jua, maybe you might be the winners wa milioni ngapi? Milioni 10.
Milioni 10.
Kwa sababu kwa leo usajili wa leo mpaka saa 8 mchana zilikuwa timu 31.
Wow. Hizo ni team, that means yani kwenye kila team iko na watu 10 10, watu 30.
Yaani mpaka saa 8 mchana. Watu 10 10. Yes. Da.
That's good.
Noma. Tari. Anyway, keep on registering guys.
Yeah.
Design kama you might be the winner. Na tumerudi studio right now, right?
Aha, na yep, na tunataka kujua ni kipi ambacho ungependa kukidelete kati ya WhatsApp ama Instagram.
Shukran.
Hiyo ndio chemba topic yetu. So dondosha comment zako nyingi ukituambia kati ya WhatsApp na Instagram ipi uko tayari kuifuta kwenye simu yako.
True that. Shukrani sana pia zile kwa Rodman Fashion ambao wanapatikana Kinondoni studio kwenda Mwananyamala pale. Ukifika pale mzigo mpya Kabisa umeingia, nenda kashine, who look good. Ni msanii gani ambaye ukiachana na Barnabas ungetamani kufanya naye kazi mwingine?
Alikiba.
Alikiba, right?
Kwa nini Alikiba?
Why Alikiba?
Basi tu. Nampenda tu anavyoimba.
Unahisi ukiambiwa ufanye remix ya nyimbo yoyote ile hapa Tanzania, ungechagua nyimbo gani uifanyie remix au uwe ndani ya hiyo remix?
Aje remix hiyo.
Nilijua tu. Tungeenda wapi? Nilijua tu. Yani I was trying my luck.
Yeah.
Yes.
Mwanangu hapo ni msanii gani ungetamani kufanya naye kazi?
Mimi Chibu.
Chibu, eh?
Chibu.
Alafu ni remix gani ambayo ungetamani uwemo ndani?
Ukimuona.
Ukimuona bwana eh.
Okay, kwa ngoma yako let's say ngoma inayofuatia kwa sababu hii hapa imeshatoka na nini, umejipangaje kwa ngoma inayofuatia? Like kuibeat ngoma ya sasa hivi iliyotoka ya shilingi. Hiyo inayokuja umejipangaje nayo?
Okay, kwanza moja lazima nijipange vizuri, nifanye kitu kizuri zaidi ya kile pale. So mi nahisi nitaweza kufanya.
Utaweza kufanya?
Yes.
Tambulisha video yako wananchi waweze kuiona.
Nitambulishe wewe.
Yo, izani kama ni time ya kuitazama shilingi. Thank you for the honors. Ni time ya kuitazama shilingi kutoka kwa kinani Jojo right now kupitia EastAfricaTV.
Is it though?
Hicho ni kitu kutoka High Table Sounds, nakwambia shilingi.
Shilingi.
Umekaa kisharishari.
Sana.
Yaani kisharishari sana yani.
Jojo.
Nimekaa mimi nyimbo.
Eh?
Eh?
Nyimbo ndio imekaa kisharishari au mimi?
Hata wewe yani kuna vitu unavifanya kwenye video kabisa kabisa yani viko kwenye damu yako yani.
Yeah. Asa Jojo, Mtanzania akiangalia hii nyimbo ni nani unatakiwa, who is your target? Target yako ni nani?
Mabi mdogo.
Bi mdogo.
Yes.
Kwa big up kwa wake wadogo.
Mabi mdogo wa yeah. No, so big up, waache ukorofi. Najua siku yote mabi mdogo ndio huwa wanakuwa mapepe sana. Yes.
Why hayumo Barnabas kwenye video?
Alikuwa na project zake zingine. So muda uliofikia mimi wa kufanya video na yeye akawa na kazi zake zingine.
Okay, brother, tambulisha kichupa chako pia tuweze kutazama right now.
Ya bwana, mimi naitwa Boda Boy Usafi, ngoma inaitwa Nishike. Amna Kiswahili anajua kidogo, lakini mara nyingi tulikuwa kuna mtu anamtafsiria. Yeye alikuwa anaongea kwamba nataka hiki na hiki, kwa hiyo yule jamaa anasema bwana nataka andike kwa sijui hiki. Yaani anaweza kauliza neno hivi sijui mapenzi, anataja nani. Kwa hiyo anamaanisha mapenzi.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo wakati na tunamuelekeza.
Yaani umekaa naye muda wote hujashika hata neno moja la Kikongo.
Baba Lespiri.
Labda linamaanisha nini?
Pumzika.
Au
Inaonyesha alikuwa anaomba sana muda wa kupumzika huyo msanii. Yaani kila saa alikuwa
ndio maana
Hamna
anasema
akashika nini?
wala.
Left
SPA, SPA, yaani tupumzike, tupumzike.
Hapana, hapana.
Okay.
TY, kwenye hii ngoma do you think is it 50-50 au kuna mmoja amemfunika mwenzake?
Yeah.
50-50. Wewe unaonaje?
Mimi nasikia demu amemfunika.
Mimi naona 50-50. Sababu brother ameimba kipande cha Kiswahili, kipande ambacho nakielewa mimi zaidi.
Jojo. Jojo, unadhani ni 50-50?
Hapana. Mimi nahisi kama mwanamke ameimba vizuri zaidi.
Unadhani kamfunika mwenzake? Da, see.
Wa kike kwa kubebana bwana, mnaga dogo.
Hapana, sio kubebana.
Oi, tunafanyaje sasa mwanangu? Izani kama unataka kutazama video mbili right now, inabidi tuende kwenye short break.
Hamna.
Alafu tukirudi mjengoni, tunakaa CHEMBA, tunapiga story. CHEMBA. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. It's about that time where you send in your comments via our Facebook page, which is www.facebook.com/eatv.tv. Ndio ule muda ambapo inabidi udondoke sasa comments nyingi sana kuhusiana na topic yetu ambayo iko mezani kwa siku ya leo. Ni kipi unaweza kukifuta kati ya hivi viwili? Yaani kipi uko tayari, uko radhi kukifuta kati ya hivi viwili kwenye simu yako? Instagram au WhatsApp?
Ama WhatsApp.
Tuanze kule, yeah.
Tuanze hapo.
Waka swali gumu sana lakini
Chagua kimoja bro, yani kimoja tu ambacho unaweza kukifuta.
Instagram.
Instagram.
Kwa nini?
Anahisi mimi WhatsApp yangu ina umuhimu sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo navipata kupitia WhatsApp.
Okay, Shimii.
Mimi sina jibu hapo. Mimi vyote siwezi.
Jojo, eh, kweli?
Siwezi kweli.
Vyote huwezi kufuta, chagua kimoja Jojo bwana.
Chagua kimoja. Lazima risk kimoja.
Yaani chagua, yani ni lazima. Sio ombi, ni lazima ufute kimoja. Je, utafuta kipi? Sio ufute sasa hivi kwenye simu yako.
Da.
Ah, yani ingetokea.
WhatsApp.
WhatsApp, eh?
Yes.
Kwa nini?
Bwana we. Flawless.
Oh darling. Kwa nini WhatsApp?
Unajua mambo ya flawless.
No, Instagram ni social network, sawa.
Kwa hiyo na posti vitu vyangu watu wanaona nini.
You do realize hata WhatsApp pia ni social network, eh?
Ah, no, WhatsApp yani so sana kama watu
Watu hawaoni sana.
Ni mitandao ya kijamii unless we're going that road, honey.
waone sana.
Wewe hapo Shimii, let me see, let me see you.
Na mimi nafuta WhatsApp.
Unaona futa WhatsApp. Kwa nini Instagram unaiacha?
Yeah. Kwa sababu Instagram I can both, naweza nika enjoy excuse me, video, naweza nika post picha, naweza nikasoma comments na pia naweza nika chat na mtu. Ila WhatsApp naweza tu, oh, ila WhatsApp kuna video call.
Relax hapo hapo, ushachagua Instagram.
Oh. Oh.
Naam.
Aya, wewe.
Mimi naweza nikafuta Instagram nikabaki na WhatsApp.
Why?
Kwa sababu WhatsApp yale magrupu, informations, umbea.
Ai.
So kama napenda umbea, sikiliza basi.
Hivi unajua siku hizi umbea wa kwanza unaanza Instagram afu WhatsApp inakuja screenshots.
Inaanzaga kwenye magrupu, alafu watu ndo wanapost wapi? Instagram. So technically mimi WhatsApp ndo kila kitu, kwa sababu zile story unajua zile ma WhatsApp video nini, ma WhatsApp call. Siku hizi mimi nishasahau hata kupiga simu za kawaida.
I know, I know.
Una WhatsApp sikupigii.
WhatsApp call, yani it's cool. Alafu unamuona mtu like it's easy for you kumjua like uko wapi, show me, show me.
You know? Kumbe.
Yeah, kuna hiyo pia.
Anyway, shukrani sana kwa wale wote ambao mmetune in kwenye show yetu kwa siku ya leo. Kumalizia tu, unawaambia nini fans, Jojo?
Okay, nawapenda sana na wategemee kazi nzuri zaidi ya hiyo walioiona. Yes.
Bwana shilingi eh.
Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Jojo Princess Instagram, Jojo Princess Facebook, Jojo Princess Twitter.
Na
Yes.
No, okay.
umetisha.
Snapchat vivyo hivyo pia.
Bwana we, eh?
Yes.
Mwanangu, tuenzetu sawa.
Bwana, mimi kitu ambacho tunashukuru kwa support ambao wananionyesha kwenye video yangu hii, lakini kuna vitu vikubwa sana vinakuja, waendelee kunifuatilia, sitawaangusha.